Rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhan, leo insha Allahu taala tutatumia dakika zetu hizi chache kuzungumzia masala mazima ya athari zinazopatikana juu ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii pamoja na simu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua kwamba wasail al-ittisalat, matumizi haya ya mitandao pamoja na simu kwa ajili ya mawasiliano ni kitu mubah katika sheria, kimejuzishwa katika sheria. Lakini vitu kama hivi vinaweza vikachangia kwa asilimia kubwa katika kuharibu funga ya mtu kama ikiwa atavitumia kinyume na utaratibu wa sheria au kinyume na kuzingatia maadili pamoja na adabu za Uislamu. Tunajua kwamba ndani ya masimu yetu kuna mambo tofauti ambayo yanaingizwa, mitandao ya kijamii, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram na nyinginezo. Zote hizi zinaweza zikawa ni sehemu na ni wasila wa kupata ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa utatumia vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusikiliza mawaidha, kusikiliza Qur'ani tukufu, kujisomea durus tofauti ambazo zinarushwa na wanazuoni kupitia njia hizo za mawasiliano. Lakini kinyume chake vile vile zinaweza TV zetu, mitandao yetu, kompyuta zetu, simu zetu zikawa na athari kubwa sana ya kuharibu funga zetu kama ikiwa tutatumia vitu hivi kinyume na utaratibu wa kisheria. Tunajua huko ndani ya mitandao kunaingizwa vitu tofauti vya kheri na visivyokuwa vya kheri. Kwa ndugu katika iman, tunakuhimiza utumie vifaa hivi kwa lengo la kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isiwe kukaa kwako, kusubiri kwako, kukaa kwako na njaa ikawa ni habaan manthura, ikawa unaingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kam min saimin walaysa min siyamihi illa aljui wal atash, wangapi wanafunga lakini hawapati chochote katika malipo ya funga isipokuwa kukaa na njaa pamoja na kiu. Zitunze funga zako, zilinde funga zako na uingie katika jopo la wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaowalipa malipo makubwa ya funga. Tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa waja wake ambao wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafuata na kusikiliza makatazo vile vile tukajiweka nayo mbali, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.